Zari ni kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz amedeti nao na mpaka sasa hivi yupo karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, ingawa ni zaidi ya miaka mitatu sasa tangu waachane 2018 hadi sasa hivi 2022, miaka imeenda, lakini bado Zari anakujaga Tanzania, anafikia kwa Diamond Platnumz, na hii inaashiria kabisa kwamba sasa hivi Zari pamoja na Diamond Platnumz wanaendelea vizuri kama walezi wa watoto wao ambao kuna Tiffah pamoja na Nillan. Hili jambo watu wengi wanafurahishwa sana, na kati ya wanawake wote Zari anakubalika sana. Sijajua kwa nini Zari bado mashabiki wanampenda hata leo aweze kurudiana na msanii Diamond Platnumz. Huenda ni mwanamke ambaye anaheshima, ni mwanamke ambaye mcheshi, si kama wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amedate nao. Sasa kipindi cha wiki iliyopita kulikuwa kuna stori mbalimbali kwamba Diamond Platnumz anafunga ndoa na vitu kama hivyo. Watu wengi wakaenda kwa Zari na kumuuliza anajisikiaje baada ya kusikia hatimaye Diamond Platnumz anafunga ndoa. Na Zari alikaa kimya, alienda situation vizuri kabisa, ijapokuwa kuna mashabiki walikuwa wanamtupia maneno Zari kwamba yeye ni mzee na asingeweza kuendana na Diamond Platnumz, na ndio sababu Diamond Platnumz hakutaka kufunga ndoa naye kwa sababu ya umri wa Zari the Boss Lady. Lakini Zari alivumilia maneno yote hayo na alikaa kimya kabisa. Sasa jana tukagundua kwamba ile ndoa sio ndoa tena, ni Diamond Platnumz amepata ubalozi wa Airtel na hakuna ndoa wala harusi ambayo imefanyika. Hivyo leo hii kuna comments mbalimbali ambazo watu wameanza kumwomba msamaha Zari kwa maneno yote ambayo walimwambia kipindi kile baada tu ya kusikia kwamba Diamond Platnumz anafunga ndoa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakaanza maneno ya kejeli kwamba Zari ni mtu mzima, ndio maana hakupaswa kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Sasa leo watu wanasema Zari, tunakuomba msamaha kwa sababu tulikukosea na tukahisi kwamba Diamond Platnumz anatuletea wifi, anatuletea shemeji, kumbe hakuna lolote. Na kuna baadhi ya wengine wamezidi kumpongeza Zari kwa sababu Zari kwa kujitoa kwenye familia ambayo kila kukicha inapenda kiki na vitu kama hivyo. Watu wanasema kweli Zari asingewezana na familia ya Diamond Platnumz kwa sababu kila kukicha kuna hili, kila kukicha kuna kiki hii hapa. Hivyo watu wanasema kwa haya maisha Zari hanaga vitu kama hivyo. Zari anaishi maisha ya kizungu na sasa hivi ni mtu ambaye anaenjoy vizuri kabisa yeye pamoja na familia yake. Watu wanasema kweli tulimkosea sana Zari kumsema kwamba Diamond Platnumz amepata mwanamke, kumbe bado hajapata mwanamke. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, Esma Platnumz aliweza kuongea maneno ambayo hayo maneno yalichukuliwa kama kejeli kwa ma-ex wa Diamond Platnumz. Alikuwa anamshauri Diamond Platnumz akamwambia, hatimaye sasa hivi umepata mwanamke ambaye amefuta madhaifu yote ya maex zako wa zamani. Esma Platnumz kama anamshauri Diamond Platnumz na kumpongeza kwamba alivyopata mwanamke mpya ni jambo jema, kwa sababu wanawake wa zamani wote walikuwa hawafai. Hivyo watu wakaanza kusema kweli leo Esma anamsema Zari, anamsema Tanasha Donna mbele ya Instagram, kweli inakujaje, inaingiaje akilini? Basi moja kwa moja ndo hivyo tena, tukagundua kwamba jana rasmi kabisa tukagundua kwamba sio mwanamke tena, lakini ni Airtel. Na Esma Platnumz huenda alikuwa msemi Zari wala msemi Tanasha Donna, alikuwa anasema mitandao ya zamani ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaitumia ilikuwa ina makosa mengi sana. Tuliposoma hiyo caption tukahisi kwamba huenda Esma Platnumz anamsema Zari pamoja na Tanasha Donna. Leo hii watu wanampongeza Zari kwa kuhandle vizuri kabisa situation hiyo ambayo ilitokea siku mbili tatu hizo zilizopita kwenye sakata zima la Diamond Platnumz kufunga ndoa na mwanamke ambaye hakujulikana, jana amejulikana kama ni Airtel. Asante sana, nikushukuru na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata updates pamoja na habari mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.